Nyara katika mtaa wa Mlolongo mapema leo zilifika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City kutafuta miili ya wapendwa wao. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba licha ya familia hizi kuagizwa kufika kuwatafuta wapendwa wao leo, hawakuruhusiwa kuingia na kuikagua miili huku wakiagizwa kurejea siku ya Jumapili.
Kwa siku ya pili sasa, familia ya Steve Mbisi Kavingo na Karani Mwema imekuwa ikikita kambi katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City. Na kama nyuso zao zinavyoashiria, matumaini yao ya kuwapata wapendwa wao iliambulia patupu baada ya kuzuiwa kutafuta miili ya wapendwa wao licha ya kuagizwa kufika katika chumba hicho cha kuhifadhi maiti.
Wakati tuliambiwa watu wamepatikana City mochari, hatukuwahi fikia kupata wetu Karani. So tuliambiwa tukuje huku leo, na kufikia sasa mkiangalia huku kote kumefungwa. Hakuna mtu anatushughulikia. Tumekaa hapa kutoka saa 1 na tukijaribu kuuliza tunaulizwa kwa nini tulikuja.
Kulingana na familia ya Mbisi na Karani, matumaini ya kuwapata wapendwa wao yaendelea kudidimia, kwani licha ya kujuzwa kuwa huenda miili ya wapendwa wao imehifadhiwa katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti, bado hawajaweza kuwapata kwa zaidi ya siku 40 baadaye.
Jua hao wawili wamepatikana City Mortuary, tulikuwa na imani hata wetu tutampata hapa, na walisema walimleta tarehe 18. Tumekuwa tukikuja hapa, tunaambiwa hakuna mwili imekuja hapa. Hata tunashindwa ni nini inaendelea Kenya.
Hizi hao wengine walikuja date 18 December, walishajulikana hao wawili. Hata boti wenye wamebaki wawili wako wapi? Kwani unataka kuniambia wako ichukuliwa fingerprint? Tuweze kuonyeshwa, tunangoja mwili ama tutaonyeshwa watu wako wazima? Sisi sasa tumechanganyikiwa. Tuko tu hapa, hakuna watu, tuko tu. Yaani tuko tu, kila kitu ilisimama. Tutafanya aje?
Wakiinyoshea kidole cha lawama serikali na asasi za usalama, familia hizi zimeendelea kuiomba serikali na idara husika kufanya uchunguzi wa kina kwa haraka na kuwatendea haki wapendwa wao wasiojulikana waliko zaidi ya mwezi mmoja baadaye.
Mimi nalilia haki. Kwa nini? Kwani haki hakuna Kenya? Hii kadri yetu haina haki. Mama, hebu imagine sisi tunatoka Machakos all the way mpaka Nairobi kila siku. Kazi zetu zote zilisimama. Tunatafuta mpendwa wetu. Hatujaimpata. Tutafanya nini?
Baadhi ya viongozi waliofika katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wameikashifu vikali serikali kwa visa vya utekaji nyara na mauaji ya vijana yanayoshuhudiwa nchini.
La serikali iliyoko mamlakani kulinda wananchi wasije wakawa abducted. So it is like in this country it's a free for all. There's nobody who can defend you. And when you get abducted and killed.
Actually, there is a body that was brought here, and it's on the record, alongside the body tagged 2390. There is a body tagged 2360, which even the morgue operators are unable to say where that body is. It's on the record, but nobody knows where the body is.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.